Karibu sana Nature Care, na mimi ni Dr. Nature na karibu sana katika video ya leo ambayo tunakwenda kuzungumzia kuhusu matatizo ya miguu au mikono kuwaka moto. Ni matatizo ambayo yamekuwa yakiwapata baadhi ya watu miongoni mwetu na yana sababu mbalimbali, lakini mojawapo ambazo nitaenda kuzungumzia leo ni zile ambazo ni rahisi, ambazo labda unaweza ukazitumia kama huduma ya kwanza au kama njia ya awali kabisa kuweza kugundua hili tatizo, lakini pia kuweza kutumia zile njia ambazo ni rahisi kuweza kuanza kulitatua ili kabla halijawa kubwa uweze kulidhibiti. Swala la kuwaka moto au kufa ganzi kwa kiwango fulani katika vidole au vidole vya miguu mara nyingi imekuwa ikiwatokea watu ambao wanafanya vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza, watu ambao wanafanya kazi za kutumia, wanasimama muda mrefu. Yaani ukiwa unasimama muda mrefu tu, kazi zako zinafanya kwamba mchana mzima umefanya kazi kwa kusimama muda mrefu, au kazi yako inahusisha kukaa sana muda mrefu, hasa mtu aliyekaa huku amening'iniza miguu. Watu wanafanya kazi ofisini na sehemu kama hizo, au watu wanaendesha magari kwa muda mrefu na kuta tu wamekaa sehemu moja, au watu ambao yaani watu wenye kazi zenye nature kama hizo wako prone sana kwa matatizo kama haya ya kupata hizo kupata hizo ganzi na kuwaka moto kwenye vidole au vya mikono au vya miguu. Na kwa sababu hiyo, nini ambacho kinasababisha hicho kinaweza kutokea? Hicho kinatokea kwa sababu mtu anapokuwa anafanya vile, okay, lakini kabla sijaelezea hiki, kuna kitu ambacho pia kinaweza kikasababisha tatizo likatokea: upungufu wa vitamini B12. Upungufu wa vitamini B12. Okay, sasa nitaelezea kwa nini hicho kinatokea. Hicho kinatokea kwa sababu mtu anapokuwa anakaa muda mrefu, anakaa tu muda mrefu, au kazi zake ni za kusimama tu muda mrefu, au kazi zake ni za kutembea umbali mrefu kila siku kila siku, inatokea kwamba zile neva za fahamu ambazo zinapatikana huku kwenye vidole, yaani kwenye miisho ya mikono au miisho ya miguu, mara nyingi zinakuwa hazipati kile kiwango cha damu cha kutosha. Unaona? Kwa hiyo kama hazipati kiwango cha damu cha kutosha, maanake zile neva za fahamu zinaanza kufa au zinaanza kuwa damaged au zinaanza kuwa inflamed. Kwa lugha nyingi nyingi unaweza kutumia moja hapo ambazo ukaielewa zaidi. Kwa hiyo kutokana na hicho kitu, kunaweza kutokea haya maumivu kama ya kuwaka moto au ya kufa ganzi, kwa maana hizo neva za fahamu kama zinaanza kupoteza uwezo wake wa kufanya kazi. Lakini hivyo hivyo pia neva za fahamu zinahitaji sana vitamini B12 kwa ajili ya zenyewe kuwa hai au kuweza kufanya kazi. Kwa hiyo kama vitamini B12 ikikosekana, yani moja kwa moja ni kwamba zile neva zitaanza kupoteza uwezo wake wa kuweza kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo kitu ambacho ni ambacho unaweza kukifanya endapo kama huna hili tatizo linakusumbua, kitu cha kwanza ni kwamba jaribu kuhakikisha kwamba mzunguko wa damu unaanza kufika kule sehemu ambazo ulikuwa haufiki, kwenye vidole ama kwenye miguu. Utafanyaje hivyo? Hakikisha kwamba unafanya mazoezi. Hakikisha unafanya mazoezi. Ukifanya mazoezi itakusaidia sana, mzunguko wa damu utakuwa upo active au utakuwa upo vizuri sana. Na ukiwa vizuri sana mzunguko wa damu, maana yake utahakikisha kwamba damu inazunguka, inazunguka, inafika mpaka sehemu zote za mwili, mpaka hizi sehemu za miisho ya miguu na mikono ambako damu mara nyingi kwa watu ambao wamekaa tu inakuwa inafika kidogo sana. Kwa hiyo kwanza hilo itakuwa ni jambo la kwanza. Alafu jambo la pili ni kutumia vyakula ambavyo vina vitamini B12 kwa wingi. Kuna vyakula kama broccoli na mboga za majani zingine zina vitamini B12 kwa wingi. Kwa hiyo unaweza ukatumia hivyo vikakusaidia. Sasa nimepata changamoto, kuna watu ambao hawapendi kula mboga za majani. Hilo ni somo ambalo linakuja kwamba unaweza ukafanyeje ili uweze kupenda mboga za majani, kwa sababu wengi wanazifahamu kwamba okay, mboga za majani ni nzuri, zina faida nyingi, lakini hapendi, yani hapendi tu. Nitaleta somo hivi karibuni namna gani unaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo hakikisha umebaki na mimi, subscribe kwenye channel yangu ili uweze kupata ya masomo kama masomo mazuri kama hayo. Alafu kitu kingine ni kwamba kama huwezi kupata hizo mboga za majani au huwezi kuzitumia kwa sasa, unaweza ukapata vitamini B supplement kutoka kwenye maduka ya pharmacy na unaweza ukapata pia ya kusaidia, lakini usipendelee sana vitu kama hivyo. Hakikisha kwamba unajaribu kutafuta namna Ya kuweza kutumia vitu ambavyo vya asili ambazo Mungu ametupatia kuweza kujipatia afya njema. Kwa hiyo karibu sana in Nature Series. Hakikisha umesubscribe. Kuna series nyingi sana za video ambazo zinakuja mbele za mafundisho ya afya. Kwa hiyo hakikisha umesubscribe na umecomment, umelike, umeshare. Kuwa pamoja na sisi katika familia kubwa ya Nature Care ili tuweze kuhudumiana na kuweza kusaidiana katika swala zima la afya tukitumia vitu vya kawaida na vitu vya asili. Na karibu sana.